KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, mambo ni aje mda wa KASACO Media, kama nilivyowaambia mama wa challenge. Ukiniona mimi umeiona challenge, ukiona challenge umeniona mimi. Sema nini? Nimekutana na kijana fulani hivi amazing sana. Anakuambia ana mke pia ana mchumba, au sio? Mimi nataka nidili na mchumba. Huyo mchumba nataka nidili naye. Kama unavyomuona ameshine, mkaka wa watu, kapendezeana. I say, habari.
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Bebe.
Nani?
Bebe.
Ah, Bebe.
Ndio.
Manake nini?
Ah, mtoto.
Mtoto anakwambia anaitwa Bebe, ndo anavyoitwa hivyo Bebe. Wewe umependa kujiita Bebe?
Maana ukinitazama mi bado mtoto. Na mwili wangu bado unaonesha mi bado mtoto tu.
Tuzingatie kwenye miaka kwanza. Una miaka mingapi?
Ah, kwa sasa hivi na miaka 18.
18. Ndio maana unajiita Bebe. I say, zingatia jina, anakwambia anaitwa Bebe. Sema nini? Kadai kuwa ana mke pia ana mchumba. Mimi nataka nimzingatie mchumba. Nataka niwasiliane na mchumba wake, au sio? Namba unayo? Ila huyo mchumba unampenda na unaamini kuwa naye anakupenda, mnapendana yani kiujumla.
Ndio nampenda. Ndio ananipenda. Okay.
Anaitwa nani huyo mchumba wako?
Anaita Emily.
Nani?
Emily.
Emily. Emily anakwambia mchumba wake anaitwa Emily. Sasa tunakwenda kumpigia simu Emily tuweze kumsikia anasemaje, anampenda kama mshikaji anavyompenda au ndo hivyo tu. Unaweza ukaweka namba yake hapa kama utojali. Yeah. Jamani, anakopi namba hapo, tunakwenda kumwashia waya. Tunakwenda kuvuta waya, anakwambia hivyo Waswahili au sio? Wasema Waswahili wana maneno ya ajabu ajabu. Anakwambia anakwenda kuvutia waya. Mambo mapya siku hizi. Okay, una uhakika ndo hizi kabisa? 1 2 3 4 1 2. Mbona kama zinazidi 1 2 3 4 5. Okay, ndo hizi sasa. Tunampigia Emily simu hapa, simu zinaita.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Mbona haipatikani?
Please try again later.
Pengine simu ipo chaji, pengine upo store, maana unajua tena tupo kwenye wiki ya kupokea.
Kwa nini haipatikani?
Pengine anaweza kuwa store au simu imeisha chaji.
Au simu imeisha chaji? Na vipi mke hana simu mke?
Mke wangu hapana, yaani sijampa ruhusa kukaa na simu.
Haujampa ruksa kukaa na simu? Kwa nini?
Ndio, ila simu zipo za kumpa.
Kwa nini sasa hujampa ruksa kukaa na simu? Unahisi ni kitu gani kitatokea?
Ah, si unajua yule ni mke wangu, afu unabidi mwanaume kama mwanaume itabidi uwe na wivu na mke wako.
Una wivu lakini pia upo na Emily kama ndo Emily.
Ehe, maana kwanza Emily ni mwanamke fulani hivi ambaye kabla ya mke wangu yeye alikuwepo.
Ulikuwa naye. Kwa nini sasa hukumuoa Emily ukawa umemuoa huyu mke wako?
Mke wangu huyu mwingine ambaye nimeoa yeye alikujia na ujauzito ndo maana. Sasa nikaona isiwe vyema nikakataa ujauzito, maana unajua mtoto anatafutwa siku hizi. Ndo nikaamua tu nimchukue yule Emily alisema eti hata iwe vipi hata niwe nimechukua mwingine la yeye atabaki pale pale, na ndo maana bado nadumu naye.
Au sio?
Ndio.
Inabidi sana wewe ufanye mpango umchukue naye pia.
Bado sijajipanga kivile sana eti nijipange eti kuwa na ruhusa kukaa na wanawake wawili, hapana, bado natajika sana nijitafute.
Na vipi ikatokea, kwa sababu huwezi ukaniambia upo na Emily hamkutani, labda mnakutana sana tu. Vipi ikatokea na yenyewe tuseme kama itakuwa ni bahati nzuri au bahati mbaya ndio hivyo ujauzito, utafanyaje?
Nitajua ambalo nitakalolifanya, maana kweli hiyo ikitokea na sijazani kama itatokea kwa sasa hivi, hapana.
Uzani kwa nini?
Kwa maana bado tuna malengo fulani naye, bado kwanza ni mwanafunzi anasoma. Yani sitaki bado nimharibie, maana mi niliharibu ya kwangu, siwezi taka nimharibie yeye.
Kwa hiyo hutaki umharibie masomo yake.
Ndio.
Kwa hiyo unataka amalize kila kitu.
Akimaliza ndo mengine yanakuwa sasa. Ndio.
Sema ndo hivyo, namba yake haipatikani, sijui ameweka simu wapi. Tungejua ukweli hapa kweli naye anakupenda au vipi. Ukweli tungeujua hapa. Sema ndo hivyo, namba yake haipatikani, kwani ana hii moja au ana mbili?
Yeye ana namba moja tu.
Moja tu.
Ndio.
I see. Inazingua kinoma. Ungejua ukweli hapa hapa kama kweli naye anakupenda au vipi? Maana sina uhakika. Mabinti wa siku hizi siwaamini amini mimi. Wewe unaamini?
Mi namwamini yeye ila siwaamini wengine. Ndio.
Unamwamini yeye peke yake.
Yeye peke yake tu. Peke yake. Ndio.
Ila wake zako wote nitawaita wake zako wote kwa wote unawapenda. Unawapenda sana wote na unawaamini. Mke wako pia na Emily.
Mi namwamini mke wangu kwanza ambaye nipo naye kwenye ndoa. Namwamini sana.
Unamwamini sana, unampenda sana.
Nampenda sana.
Jamani. Hey, wale ambao hamjaoa jamani, msione wivu, au sio? Sema nini neno moja kwa Emily pia na neno moja kwa mke wako, na neno gani la kuwaambia?
Neno moja kwa mke wangu kwanza, naomba azidi kunipenda.
Kama wewe unavyompenda.
Na naomba awe mvumilivu, maana kunapofanikiwa mtu hakujulikani.
Yeah.
Ndio. Yaani inabidi twende taratibu na maisha. Pengine si unajua wanawake wa siku hizi wanaenda pupa sana na maisha, ila namwamini yeye mke wangu, maana nikipata natulia, nikikosa natulia. Na neno moja kwa Emily, namuomba yeye pia na awe mvumilivu. Maana sijasema eti hapa ndo mwisho wangu wa kuoa, hapana. Na sijasema eti yeye ndo mwisho wake yeye wa kuolewa. Maana najua siku zinazokuja hapo atapata mwingine zaidi yangu na atapata aliye bora zaidi yangu, ila akumbuke tu yale yote mema ambayo nilimfanyiaga, ambayo tushawahi kufanyiana, ndio akumbuke tu hayo.
Wow. Ni vizuri sana. Na vipi labda kwa upande wa huduma, unawahudumia wote?
Mke wangu sana ndo namhudumia.
Mke wako
Ndo namhudumia.
sana.
Ila kipindi sijamuoa mke wangu nilikuwa namhudumia Emily. Ndio.
Ila kwa sasa hivi hauhudumii kabisa, yani tuseme hudumii kabisa kabisa.
Simhudumii sana kama ninavyomhudumia mke wangu. Maana mke kwanza ndo anahitajika kupendeza. So unajua mwanamke akiolewa ni gharama, mwanamke ni gharama. Ndio maana kila mtu atakuwa anakuwekea macho, kweli atamweza, na itabidi sasa wewe na uoneshe kama kweli unaweza. Watu wengi walisema eti sitoweza kukaa na mke wangu, ila kwa sasa hivi ambavyo washamuona, dogo, mbona dogo tulivyokuwa na kufikiria na hivi. Ndio maana imesema mwanamke ni gharama.
Na una muda gani upo naye kwenye ndoa mke wako?
Mke wangu nina miezi kama 6 naye.
Miezi 6. Wow. I say unazingatia sana kwa upande wa kuhudumia sana sana yani.
Hapo ndo na, yani hiyo ndo point ya ndio mtoto anashine sana.
Mtu anashine. Kwa kazi gani uliona unafanya kazi gani?
Mimi kabla ya kuoa, yani mimi kifupi ni msusi na nasuka ndio.
Wow, unasuka. I say atakosaje kushine, mume mwenyewe unasuka. Kwa ni baada ya wiki anabadili mtindo, baada ya wiki anabadili mtindo, au sio?
So hivyo unajua ni baada nikipata ndo anabadili mtindo. Yaani nikipata mimi hela naenda kununulia kidogo zile rasta rasta na msuka, maisha yanaenda.
Au sio?
Ndio.
Okay, ni vizuri sana, ni vizuri sana tena sana sana sana. So una neno gani kwa vijana ambao bado hawajaoa? Kwa sababu wewe sasa hivi ushaoa. Kwa hiyo unajua ndoa ni nini, kwenye ndoa kuna nini, kuna nini, una kitu gani cha kuwashauri kwa wale ambao hawajaoa? Ni kitu gani ambacho umekiona kwenye ndoa? I say unatamani uwaambie vijana wengine kwamba wajipange sana kabla hawajaingia kwenye ndoa.
Yaani cha kuambia kwanza vijana watulie. Wasiwe na pupa sana za kuoa.
Ndio.
Ndio maana katika ndoa, yani ndoa ni ndoano.
Ndoa.
Maana ukiingia vibaya yatakuvua.
Atakuvua au sio?
Ndio. Yaani watulie kwanza na maisha yao, wajipange. Kama ni kutongoza wanawake wao watongoze, ila wasiwe na pupa sana ya kukimbilia eti, hey, mimi nitakuoa sijui nini. Hapana. Naomba tu watulie kwanza. Wakijipata ndo wanafikiria sasa kuoa.
Au sio?
Ndio.
Aise vijana pokeeni hiyo hapo, sio kwa vijana wa kiume tu, hata na wa kike pia. Hiyo hapo ni ya kwenu. Zingatieni sana hilo neno. Ndoa ndoano. Ndoa ndoano. Au sio? Mimi naitwa Black Beauty, hapa ni KASACO Media. Nilikuwa na mshikaji hapa, sema ndo hivyo, mchumba wake kazingua, simu haijapatikana kabisa, na amedai kuwa labda atakuwa ameenda store au itakuwa imezima simu ipo charge, vitu kama hivyo. Sema nini neno moja kwa wadau wa KASACO Media ambao wanakutizama muda huu hapa?
Neno moja kwao ni kuambia kwamba wazidi kufuatilia channel hii. Maana KASACO ni kundi ambayo inaelimisha, inakuza vipaji vya wengine kupitia na yale maongezi yanayowashauri. Ndio.
I say zingatia sana hiyo hapo. Mimi naitwa Black Beauty. Yeah. Nyuma ya kamera amesimama miamba fulani hivi amazing sana, akiwemo The Don is the manager. Anakuambia manager wetu huyo hapo, mtu mnene sana mzito. Leo amekuja kunifuatilia kabisa aone kazi zinaenda, nei unachofanya kweli kipo sahihi, vitu kama hivyo. Pia usisahau Homikani Kikofia naye yupo hapo, tupo wote. Na hii hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Nawapenda sana. Bye.
KASACO Media, one power ahead. Hii Ni yetu sote.